Malkia.
Tamba.
Naam.
Kwani kumetokea nini?
Ilikuwa ni ghafla. Ilikuwa ni ghafla, Malkia.
Mtole.
Nipo Malkia.
Nenda mara moja kwa Ng'omba. Mwambie afanye haraka aje, kaka yake anaumwa sana. Nenda.
Sawa Malkia. Odi. Odi.
Hey.
Nimetumwa na Malkia. Unahitajika haraka sana nyumbani kwa mtawala. Mtawala hali yake sio nzuri na imekuwa ghafla.
Sawa, nimekuelewa. Wewe nenda, mimi nitakuja.
Eh bwana, nimesikia kila kitu. Naona mambo yetu sasa ni hivi. Sasa sikiliza. Kule ukienda, ukikuta hamna mtu yoyote, mmalize. Yaani fyekele ya mbali. Maisha matamu bwana. Wewe vipi?
Agiza kwa Bikolimo.
Vipi, kuna tatizo?
Ndiyo. Nimeagizwa kwa mtawala. Anaumwa.
Sawa.
Sikiliza binti, sisi huwa kila mwaka tunafanya tambiko kwa ajili ya mtawala wetu, umesikia? Sasa basi, nakupa hii dawa. Anatakiwa mtawala wetu hii umwekee kwenye chakula ili mwili wake uweze kuwa shupavu. Umeelewa? Hii unaenda kumwekea kwenye chakula. Naomba ufanye kama nilivyokuelekeza, sawa?
Sawa.
Sawa.
Nikolimo yupo? Vipi, kuna nini?
Nikolimo yuko wapi?
Hayupo. Sasa sikia. Ule mpango wa baba yako umetimia.
Eh, Habari nzuri.
Mmoja wa wafanyakazi wa utawala amekuja na kumwambia Bibi Kolimwe mtawala anaumwa. Yaani ninavyokuambia hoi hoi.
Kwisha habari yake.
Usije ukaniacha katika hili.
Na kuachaje na wewe wakati unajua fika mpango huu baba yangu mimi amemshirikisha baba yako wewe, na ndio sababu sisi tuko hapa.
Sasa sikia, najua utachaguliwa kupika dawa ya mtawala, na kama ukichaguliwa hiyo nafasi usiichezee. Badala ya kupika dawa ya kumponya, tunapika sumu ya kummaliza kabisa, ili mpango wa babako utimie.
Sawa, nitafanya hivyo.
Kwani hauna kazi za kufanya?
De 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 nakulela eh. Eh. De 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 nakulela.
Mabinti nawataka hapa. Nimetoka kwa mtawala. Mtawala anaumwa sana tena sana, na atatakiwa kufanyiwa dawa. Sasa basi, namchagua binti mmoja ndo akamfanyie dawa mtawala. Omomo ndio utakwenda kumpikia dawa mtawala, unahakikisha mpaka anapona. Umenisikia?
Sawa, nitafanya kama utakavyo.
Hapana.
Unapata wapi ujasiri wa kuongea maneno kama hayo? Ni kwa nini unanipinga ninachotaka mimi?
Bikolimwe, we kuna mambo huyajui.
Mambo gani siyajua mimi hayo mpaka unipinge kauli yangu? Wewe kama nani?
Omomo hafai kupika dawa ya mtawala.
Haya sasa, hebu niambie, kwa nini Omomo asipate kupika dawa kwa mfalme?
Bikolimwe.
Bikolimwe, inakuwa vipi mdogo anapanda juu ya mkubwa wake na unamsamehe tu? Hiyo unatufundisha nini sisi wengine?
Huu ni ukosefu wa nidhamu.